Don't go slapping your fiance here and there. It might work for someone else but not you.
Kama wewe.
Mi siwezi sema ati iliwork kwangu.
Iliwork. Si iliwork kwako, iliwork.
I just needed time na I think your time ilikuwa imefika.
Ati you just needed time.
Niliona wasee wakisema like nilikuwa nataka time ya kuchanga pesa za kununua ring.
Kuna huyu msee fulani hapa hivi still bado wana reject hiyo relationship yako na Indra. Anasema udem wa Mambling manze, she's a red flag. Mbona ulikuwa unaambia udem basi take me out of this country kama unanipenda? Mbona ilifika to that point uropokwe words kama hizo? Mbona mlie? Juu mtu amevalishwa ring.
Si ni mapenzi.
Sasa mimi nilie juu sasa. Okay, mimi nilikuwa na ah, no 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 no.
Ken was about to cry that day, anajichocha hapa. See, guys. Hi guys, hi family, hi YouTube. Thank you so much for being part of my family. Thank you so much for being there for me. Yes, I appreciate. And for the new members, kama we ni mtu you are getting to watch me for the first time in this channel, please hit that subscribe button, like this video, go watch my other videos after watching this video, and join the family. Na kuna hiyo place ya kujoin. Yes, na niliwaambia it's simple. You just have to have $2 na you officially join my YouTube channel kama member, so that anything nafanya unakuwa the first one kukuwa updated. I have one member. I'm so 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 happy for my one member mwenye alijoin channel yangu like 2 months ago. Yeah, so you can also join that part. Sorry, hiyo ni furaha. Yeah. Actually, my name right now is Mr. Taken by Hindra.
Hiyo jina ulipata aje?
I'm about to change this channel name to Shukran in Love because I want to be the best. Anyway, wachana nayo because comment section inakuanga na a lot of mixed reaction. So nimesema let me do some reactions here and there with my cameraman here, Ken. So the person behind the camera ni Augustine, ametushikia camera. Yes. And it's been, oh, simu ndio hii.
Yes.
Ni aje by the way?
Ah, mimi niko poa. Thank you guys. Oh, thank you for having me here.
That one guy who never supported our love.
Mimi niko na support. Mimi nilikushika. Sasa unajaribu kusema nasikia vibaya sasa.
Okay, mi hadi mi feel poa ku unaona?
Hatufeel poa kufanya
Ati unajua ulikuwa umengojea hii chance sana.
Zi iko sawa. At least Erivo ulifufuka by the way. Juu ya slap Erivo alifufuka.
Actually tuanzie hapo.
So
Do you think the slap ndo ilifanya nichangamke?
mimi naweza support, mimi naweza sema it is. Ama unataka nijisupport, ni support point yangu. So mimi naweza sema Indra wewe kupiga Faustin, okay, ulikuwa unafaa umuongeze slap tatu. Ingine hii side, ingine hii side na ingine hata hapa, alafu then anguke huko. Juu jamaa alikuwa amelala for long, so at least ame wake up. Juu aliniambia manze, ni nini sifanyi kwa hii relationship? Mimi nikamwambia do aje hivi. Ile tu si eti mimi ndio nilimuadvise z. Ni yeye alijiambia, so akaniambia manze, come ni shoot. So let's do this. So mimi nakusupport.
So guys, please, please, please
Kofi ilifanya amazing. Indra, you did amazing. So nakusupport pia wewe mahali huko tu.
don't go slapping your fiance here and there. It might work for someone else but not you.
Kama wewe.
Mi siwezi sema ati iliwork kwangu.
Iliwork. Si iliwork kwako, iliwork.
I just needed time na I think your time ilikuwa imefika.
Ati you just needed time.
Niliona wasee wakisema like nilikuwa nataka time ya kuchanga pesa za kununua ring. Guys,
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
okay guys, sometimes comment section huwa inanichekesha tu because sasa kwani ring ni pesa ngapi? Ni ring inaweza nichukua mwaka mzima.
Si ulikuwa unachi?
Ati nilikuwa na changa, kwani nilikuwa nachanga 5 bob daily.
Sasa watajuaje kama ilikuwa hivyo?
But I'm the one who bought the ring. It was not expensive, but it was,
Ilikuwa, waambie ilikuwa 10K. Ilikuwa ngapi?
hapana wewe, ati 10K.
Ilikuwa ngapi?
Kama hii nyumba yangu silipi 10K.
Ilikuwa how much?
Ilikuwa pesa kidogo. Yeah.
Na kuliendaje ukafika hapo, man? Unajua mimi pia mimi unanishtua tu.
Wapi kwa kupropose?
Eh, jo.
Okay. Niliona it's the best thing to do. Let me be a man for me and also go for what I wanted.
For once. Sio for you, for once.
Because hata mimi ilifika point I was in love with her. Ile sana design nikimpush away I feel bad. Nikikosa kuongea naye na feel mbaya. So mimi nimekupatia opportunity, pitia hapo comments.
Juu
Nipe comments zenye una feel tunafaa kuongelelea for 20 minutes, then we call it a day.
so guys, kuna baby girl Valvi 254 alisema the slap really awaken our boy.
Okay, comments za slap ni mingi, hata usisome comments za slap.
Of which hiyo comment imefanya kulaikiwa na watu 70. So wamesupport.
Like 70 people were supporting.
Walisema okay, huyu boys amefufuliwa, so slap ilikuwa sawa. Sijui wewe unasema aje side yako.
For me, don't do that. That is violence, and if anyone does that, that's not good. I don't support that.
Still to slap to slap tu wanasema si hata mmeona slap imeamsha kijana yetu.
Niliona comment za slap zilikuwa mingi mingi mingi, like the slap worked. So usisome comment ya slap.
Sawa.
Anyway guys, kama huja subscribe, hit the subscribe button, sawa? Because a lot is coming. If you want to see more of me with Hindra, comment hapo chini. What do you want us? What do you want to see us doing, okay? Because right now it's us, it's not me, it's us. Yeah, me and you. And I have great news. I have good news that I'm not going to share with you today. It's amazing. It's a family thing. So stay alert, stay alert, okay? Yes, stay alert, stay alert. Just be there. Make sure you subscribe, hit that bell button so that when the great news is out, tunasherekea wote, si ndio? But anyway, umepata comment gani?
Kuna msi fulani hapa anaitwa Muda Spark. Anasema unaweza muelekeza venye anaweza subscribe mara mbili sababu amefurahishwa sana na wewe.
Okay, if you want to subscribe twice, what you do ni you join my channel, sawa?
Ni yeye amesema.
Kuna joining fee ya $2 peke yake. $2 ni level 1, level 2, 3 na hadi level 5 iko na pesa yake, but unaweza anza na level 1. So if you want to subscribe twice, that is what you do. You join my channel, you become official, an official member, a official member, and yes.
Kuna msi anasema hapa hivi, anasema ni Princess, she's from TZ, anasema aki angependa sana kukuja Kenya kushuhudia harusi yenu. Kwani ulikushambia wasee unafunga ndoa ni?
It was not a marriage, and I'm not planning to wed Hindra very soon. But welcome to Kenya. Kenya is a great place. You can come to Kenya, enjoy a lot of things, meet us. Actually, kuna watu wanataka kuni meet and they feel like, hey, Faustin manze is someone I should meet. Okay, it's okay. You can me sina ile, as long as that day nitakuwa free, we will just meet, we talk, we vibe, tubadilishe ideas. Unaona, tusaidiane kugrow kama pia wewe ni msee wa kutaka kugrow. So just take my number, iko hapo chini. Any day, anytime, just call me, uniambie yeah, what you want. So tunapitia tu comments kadhaa nikipeana update, and thank you so much for supporting our love. Thank you, thank you so much. You guys, some of you ndo mmefanya nikuwe na hii courage, some of you ndo mmefanya nijiamini. I never used to believe that a poor boy can be loved by a rich girl. Okay? But it has happened and it's happening. Yes. Ken?
Naona tu ma comments za congratulations, congratulations. Kwani wase walikuwa wanangoja hii time ni?
Congratulations.
Ni kama umefunga ndoa.
Hakuna negative comment.
Sioni, naona tu ma congratulations tu, watu wanacheka huko wanasema wa mimi I'm from USA, sijui niende nipige, sijui bwanangu ndio afufuke pia yeye.
Please don't go slap your partner. Sawa? Yeah. Don't do that. Watu ni kukaa chini, kusikizana, kuelewana. That's all. Okay?
But naona wase wanakupenda, wase wanakupenda wengi hapa nje. Watu wanafurahia tu manzi, umewafurahisha, ulifanya kitu amazing mbaya sana. Sijui walikuwa wanangoja hii kitu ni.
Yeah, guys, I love you too. Guys, okay, watu walikuwa wameboeka na mimi, they were like, so Faustin, we are going to unsubscribe, we are going to run away from you. Okay, mi sisemi hivyo kumaanisha like ati niliogopa hizo vitu zote. I do things on my own pace. So mi nikiona this is the right time, that is when I do. So vitu zingine hazitaki haraka. That's why when I proposed, nilimwambia, will you be my girlfriend? Because I believe from that step vitu zingine zitaflow.
Yes. So for now I can say we are officially dating and we will also get time to know each other vizuri. Yeah, apendi nini, anapenda nini, ndio hata ikifika day tunasema let us get married, tunajua enyewe we were meant to be. Okay? Yeah, so mambo ni pole pole.
Kwani hapo nyuma hukuwa a real man?
I was a real man, that's why I took time. Okay? I never rush for things.
Sina watu wanasema you are not a real man, so at least sasa ndio umeanza kidogo kukua kama real kadogo.
Okay, talking about me being real, enda kwa ile video ya last nikislapiwa, read me some comments. Umeshikanisha?
Kwa nini gani?
Ile video ya si ya proposal, the video that I got slapped.
Proposal. Gani? Oho.
They are not nobody was supporting me, I think.
Hebu tuone.
Everyone was against me the way anyway. I love you guys. Okay? But what I always say is if you see something is wrong, siku hizi naongea kizungu mingi, is it because I met a UK girl? Ukiona kitu inaenda vibaya, what you do, you don't show hatred ama say negative words, things.
Labda.
What you do is advice according to your knowledge. Unaona? Then achia huyo msee hiyo decision. Okay? But I respect every one of you. So yes.
Okay, kuna wasee kadhaa wameuliza swali kwa hii video. Wameuliza mbona ulikuwa unaambia huyu dem basi take me out of this country kama unanipenda. Mbona ilifika to that point uropokwe words kama hizo sababu Indra she's from UK.
Okay, I'm so sorry for that. Na actually kitu ilifanya niseme hiyo ni ile nilikuwa hata mimi nimechanganyikiwa at that point. I was just saying words. Si eti nilikuwa nimemaanisha. Okay, I was angry. Unaona, that's why nilimwambia kitu kaa hiyo. But si eti sasa namtegemea. Niliona a lot of people wakiniambia failure because nategemea dem.
Hata
Actually, mi kwa hii relationship, I want to be the man. I want to be the one doing the most. That's why unaona I'm always here and there looking for job.
kwani nikuulize swali, being a man inamaanisha uko una provide everything. Ndio ukwe hiyo ndio representation of
No, not everything. What I know in an African setup, mwanamke akikuwa na pesa kukuzidi you as the man, at some point huwa inaleta shida mahali. Okay? I did a case of this girl anaitwa Lilian. Lilian used to work, chali yake akuwa na kazi. And what nili understand from that loyalty test ni ati Lilian ilifika point amekuwa the man of the house because anafanya kazi. So the guy akakuwa ni kama useless, unaona? Yeah. So okay, hizo ni vitu zi happen because hata si ati hiyo case peke yake. I've seen that in African homes. Mwanamke akikuwa na pesa mingi ama kazi analipwa pesa mingi. That's why niko na hiyo fear fulani, okay? Yes, I need to work hard. And mi naweza sema it's a motivation juu imeniambia inafai.
So unaona usipojituma sahi to some points Indra atakuja kufanya the wife of the house ama nini.
I don't know.
Lakini si utaosha ai vyombo, kwani kufua kwani niko nini? Si ni kufua tu na kuosha vyombo na nini ingine, kupanguza nyumba.
We Ken, hebu soma comment. Acha tusiende huko. Tusiende huko.
Sasa kuna mtu alikasirika hapa hivi manzi, ikabidi hata hataki kuandikia in a normal way.
Ehe.
Akaandikia in capital letters zote.
Hebu soma tusikie alisema nini.
Forcing continue crying and remembering time wasted can never be recovered. Na hutawahi pata dem kama Indra. Endelea kungoja time, you are so boring young man. Kubali kupendeka ala.
Sikukataa kupendeka and I'm not boring right now, si ndio? Yeah, so I also know that ningemwachilia aende singepata mwingine kama yeye, but si eti hakuna watu wazuri pia huku nje. Kuna a lot of good ladies out here.
Umemeet hata mmoja?
What are you trying to mean?
So umesema okay, umesema
Before meeting Indra ama after?
lazima hadi kuna some ladies pale nje.
Kuna mademo poa, good ladies out here.
Ni mmoja.
I've met some, wengine ni mafans.
Jina nipee moja. Wachana na mafans.
Obvious siwezi anza kutaja majina yao hapa.
Mafans cheki, acha nikwambie. Mafans watakuchocha leo venye umegrow, oh, and whatever and everything, but kama mistakes tu kadogo tu hapo nyuma utajua wewe kweli wewe
Okay, kuna madem. Kuna madem. Kuna good ladies out here.
Siwezi sema majina zao.
Wewe sema Indra tutoke kwa hii story mbio mbio. Juu hujapatana, ungekuwa umepatana kadhaa wazuri ungekuwa suli flow. Mbona sasa ulienda kwa propose ya Indra?
Hebu soma comment.
Hapana, si ni ukweli.
Okay, unajaribu kusema like sijai date. Hiyo ndio kitu unajaribu kusema.
Ushai date. By the way, kutoka nikujue msee, sasa hii I think ni kama 6 months. Si ndio basi? Kutoka mimi nikujue 6 months. Sijai kuona na dem, sijai kuona in situation yenyewe unasema yenyewe Ken twende tuone huyu dem fulani, sijui and everything. Kwani rada?
Hii ndio kitu you guys don't understand.
Kwani hujai date kwa life? Hujai date kwa life?
Nishawai date, but hii ndio kitu you guys don't understand, most of you. Unaona hii time yote yenye nime get to meet with you guys, nime get to meet my sister Hindra and everything, it was still a moment yenye nilikuwa na grieve from what happened to me. So I was not on a good state of mind to date. Unaona? I just wanted time.
Kwani huko unakatiwa?
I wanted my me time. Sawa? Ken utaacha niongee. Acha niongee.
Azi, unaona usipokatiana, either unakatiwa. So huko unakatiwa wewe. Hujai katiwa ukaflow.
I wanted my me time. Sawa. Na hata si unaona ni umesema hata ni 6 months from last year. Si eti hata miezi zimepita sana ati si mimi nimekuwa Qatar for 2 years without dating.
Hai.
Nilikuja kupatana na sister yangu online tu juzi when I was about to come to Kenya. So na watu huko nje wanakaa hata 5 years. So hiyo si kitu ya kushangaza. Haujapata di comments?
Comments ziko hapo zinakutusi tu vitu vingine wanaongea.
Sawa. Sawa. So hata hiyo manze, it's not wrong.
Kijana ni underage or what? Wacha kiburi, huyu mrembo anakuchukulia atachukuliwa na mwingine. Utaamini man. Man up, show her love.
Underage, I'm not underage by the way, niko na ID.
Kulingana
Ama underage inamaanisha nini?
na hii siku ulikuwa underage.
Oh, kulingana by the way, hiyo day I was having a lot. Sawa. Indra alikuja kwangu asubuhi. Okay? Tukakaa, I was not comfortable. Juu venye mi huwa nasema threats zenye nyinyi mmeona ni videos mbili tu. But hamjaona messages, hamjaona call. So a lot was happening. Nilikuwa tu najua the second moment mtu anaingia hapa, unaona? Yeah, so I was not comfortable hata nikikuwa na yeye. And
Okay, kuna huyu msee fulani hapa hivi still bado wana reject hiyo relationship yako na Indra. Anasema huyu dem wa Mambling manze she's a red flag. Bado tu anakataana na mapenzi yenu. Unaweza mwambia nini kwa hii masaa?
Okay, for me what I believe, kila mtu anakuanga na venye ana view kitu fulani. For example, tattoos, piercing and everything.
Anasema ni red flag. Na hapa kuna mwingine anaitwa Wendy anasema huyu dem ameanza kusema eti ametumia pesa zake kukuja hapa and everything kuja kukutafuta. So anasema this lady is evil. Ameanza oh kubrag sana.
I have not seen that evil part.
So this lady manzi yako, si this lady ni manzi yako.
My girlfriend, I have not seen that evil part. That's why bado nimekuwa there fighting for this love. Okay? Ningekuwa nimeiona. And actually, I invited her to go with me on Sunday kanisani, and she said yes. So at least tukienda pale tutaombewa na I believe ni culture, because huwezi msee ameishi UK na msee ameishi Kenya, unapatanga hata venye wana view life ni tofauti sana.
Kuna mwingine anasema pia yeye mimba achili. So kijana msichana.
Hebu rudi kwa enda kwa comments za video proposal. So wenye wanasema nimpatie mimba, I cannot do that. Si ati sina nguvu za kiume. Watu wata mistake waanza kusema oh, kijana mbwakni. No, right now it's not the right time to have a kid. Let us build ourselves first, si ndio? Yeah, ni mtu atarafa.
Sawa, mimi sijakataa, mimi sijakataa. Unajua sasa mimi sipingi anything. Mimi najaribu tu kusoma comment.
Sawa, enda kwa proposal.
Hakuna net.
Hakuna net. Nitahama huku lini?
Hapa hakuna network man. Acha nijaribu kutafuta ingine.
Hebu jaribu kutafuta network. So guys, I just So it's good I do an update video like I always do. I go through some of your comments and you guys are showing love, much love to me. Yes, kuna watu hata naweza taka ni mention majina, like kuna list ya wasee, okay, when I always talk to, okay, but siezi, yeah, wanajijua and they prefer wakibaki hapo kwa unknown people. Thank you so much. Yes, and go by the way, subscribe to Hindratina channel. Very soon tuta create channel ya The Shukrans.
The Shukrans, hiyo ni Indra. Mkirola hapo mbaya.
But video ikipremiere kuna kuanga inakuanga kitu kama live, so ukiingia kwa live chats inakuanga crazy. Huwa naona like hapo sasa ndo unaona true love ya mafans. Na by the way, the other video, ile video ikipremiere niliona msi alikuwa anasema Misa nipewe Ken. Una what do you have to say?
Uko sure kama unaongea tu.
Eh?
Alikuwa mgani? Alikuwa Fei.
Exactly. Faith alisema pewe Ken and Ken is here. Ken, by the way.
Mi niko ready. Fei we just come, we DM namba yangu Faustin atakupea, itisha Faustin atakupea.
Guys, endeni kwa channel yake msubscribe alafu mumuitishe namba. I've seen a lot of people wamekuja wakiniambia Faustin basi tutafutie dem ama tutafutie chali. Okay, kutafuta dem na chali si ngumu kwangu na bado si rahisi pia hivyo sana. I think what we will do, tuta create group. Sawa? But I'll find a way to make sure that ni only legit people. Nisikulink up na msee hapa leo then kesho kuja kuniambia alikuscam ama alikuwa fake ama alikuwa whatever. Yeah, so I'm also working on that. Nione kama tunaweza kuwa tuki connect watu, at least watu wasikuwe single huku nje.
Okay, ndio hii nimeingia kwa ile video ya proposal. Kwani kuna watu hadi walikuwa wanalia. Wana shed tears. Mbona mlie? Juu mtu amevalishwa ring.
Si ni mapenzi.
Sasa mimi nilie juu sasa. Okay, mimi nilikuwa na
Ken was about to cry that day, anajichocha hapa.
no, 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 no.
See, guys, I wish
Mimi nilie juu Faustin anavalisha msichana wake ring. Mimi siwezi.
kungekuwa na behind the scene.
Siwezi.
It's raining. Okay, ni sawa, hizo ni blessings.
Ati mimi nilie. Hey, hey.
Yeah, that was that moment. Okay, I also felt something strong. Hadi like wase walikuwa hapo around walikuwa wananiambia Faustin, you are shaking. Like for me, hata mi sikuwa naamini ni mimi nafanya hivyo, unaona?
Really?
Yeah. But I guess love is a good thing.
Okay, kuna huyu msee anasema Romeo and Juliet, please don't break up. Don't break our hearts. Keep working hard and be yourself. That's pure love.
About breakup, I'm not planning to leave her, and I know she's not planning to do that pia.
Msiachane.
Lakini kuna mtu alinipigia akaniambia, Faustin, I love what you're doing and mi naweza kuambia tu kitu moja yenye unafaa uzingatie if you want that relationship to work. Never cheat, never have multiple women. Hiyo tu ndo kitu huwa inaharibu mapenzi. So akaniambia Faustin, congratulations, but isiwahi fika point yenye una cheat. Unaona? Hizi vitu zingine mnaweza solve. Okay? But make sure una maintain cleanness when it comes to bed matters.
Hapa hivi nikiangalia comment kama 20 zinaongelelea mimba, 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 mimba.
Mimba itakam.
Hey, manze, wanataka kuona copyright.
Mimba itakam. Sawa. That is one thing that I've also been wanting to do, like to have a kid, to raise him or her the way I want, okay? The way
Ngoja, umesema you are planning to have a kid.
hiyo ni kitu huwa nimeplania, not now. Yes, I would really love to have a kid.
Oh, ulikuwa umenishtua.
At least nimuoneshe ile love fulani yenye I guess mi sikupata. Ken nimempea kazi ya kusoma comments, it's like I only comments, so I think guys,
Si ni mmebarikiwa tu nyi wote, mmebarikiwa, mmebarikiwa, mmebarikiwa.
thank you, thank you. For the people wenye
Mmewekwa kwa maombi na kila mtu hapa, kila comment iko na God mbele, God mbele, God mbele. So actually watu wamesupport sana hiyo nini?
I believe God has been with me all the way.
Hiyo proposal. Nimepata ingine hapa. Kuna huyu Beki ameuliza, Faustin, you forget to ask her if she will marry you.
Then you listen to her answer, not just to put engagement ring. We are happy for you guys. May you marry and live happily forever. May God bless you. But anataka umwambie, will you marry me?
I'll do that next time. Actually, guys, if you want me to ask anything, ama you want, if you want me to ask anything, drop a comment. If you want her to ask anything, ama do anything for me, and then kwa channel yake, ako na video alipost, tulikuwa na yeye pale, so drop a comment hapo chini, mwambie Hindra, we now want these.
But mi naona kuna wase wenye hawakuona vizuri. Huyu msee hakuwa na confidence. Alikuwa na shake, si ndio Augustine? Alikuwa ameogopa, alikuwa amehofia. Mbona huyu anasema eti I like your confidence? Saa ngapi? Bro, I like your confidence in you by now and keep it up. No, hukukuwa na confidence, ulikuwa na shake. Ulikuwa hata utoroke. Jona nimemcorrect.
Ken, nimekuita kwa video yangu, nimekuita kwa nyumba yangu,
Ah, si ni kusema tu kweli, si niko hapa niseme tu kweli venye comments sijakuja kuchoma huku.
ukuje unichomee.
Nasema venye comments zilikuwa zinasema hapa na kucorrect pia comments.
But I had confidence.
No.
Unajua kushikilia hiyo kitu hadi sijaiwaambia like I'm planning to do this. Hadi siku imekuja nimefanya, okay? It's something that I've never done.
Kuna movie inaitwa Summer Family.
Summer Family. Hapana. Si, okay, maybe iko, sijui.
Okay, kuna huyu msee anasema I relate this love story kama ile ya the Summer Family, James, Summer and Becky. I am happy for you guys.
Okay, kuna mse pia aliturelate kama Maria na was it Louis? Unakumbuka hiyo movie ya Citizen? Yes.
I'm not fan of hizo vipindi but
Kenyan content. Okay, ni sawa. Amesema kwa kamera. I support Kenyan content.
mi ni fan wa mi na support mbaya sana.
So kuna wase wametu relate na watu wengi. Kuna hadi mse alisema tuende Obinna TV. Watu wanatupenda huku nje, okay? And I guess this is something that iko na lesson pia. Don't just watch to judge. Watch to understand and get the message. Yes, that's why most of the time I document, not just to show off, because the aim ya hii channel inakuanga hiyo. We connect, we motivate, we inspire, we bring people together, and we help people here and there. So I think we should end this video.
Ngoja. Chill, chill, chill. Kuna huyu msee fulani sijui kama anasema ukweli. Augustine, I thank you very much. You are a great listener and a wise young man.
Great listener, wise young man.
And a wise young man. You are wise. Huyu ni kutoka nani? Kapikaronda.
Yeah.
So amefurahishwa na wewe sana sana kwa jambo lenye uliweza kufanya, na anaendelea kusema uzidiwe nguvu hata mpatane next mnafahamu meet.
I'm pretty sure no.
Anasema hapa hivi, anasema apewe chance ya Augustine, so utapewa hiyo chance, just drop the DM.
If you want my brother, please write a proposal and make sure you have 100,000 to pay me so that I can bribe myself to give you.
Ni include kwa hiyo biashara.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Just comment. Just take my number and call me. I'll link you. Wait. Augustine ni baby daddy.
So guys, thank you for watching this video man. It was just happy moment yenye tulikuwa tunapitia comments na ile kitu yenye mlikuwa mnasema pale kwa comment section. Tulikuwa tunafanya tu reviewing tu hapa na pale.
Yeah, tukasema let us do also a video.
Yeah.
Juu at some point comments huwa zinakuwa mingi na nasema tutapitia tukikuwa pamoja. Then yeah, a moment like this. So guys, I don't want to talk more. Kama umewatch to this point, thank you so much. And thank you so much for the support and everything. I'm still Faustin Shukran. I'm still
Hey, you are in love, you are later nimalizie. So thank you for watching this video. Faustin is in love. Faustin, ile jina nyingine Faustin family. Umesema Faustin? Faustin is now dating the Faustin Hindra.
Leo nimalizie.
Hadi amechange majina zaidi akasema his name starting from today Faustin Hindra. So bye bye for now.
Sijafanya hivyo. Thank you so much for watching. Bye.
So umechange majina ya ID Faustin. Amechange majina ya ID guys, ID yangu ndio hiyo.
Kujeni muone.
Si ndio Faustin Hindra? Ai. Bye bye bye.
Ati Faustin Hindra.